Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Naam, karibu mtazamaji wa Moz Public TV. Siku nyingine safi, siku murua sana ambapo tunakuja kupiga story na wanetu wa nguvu. Behind the camera yupo Boaz Etienne. Mimi ni Gustavo Abubakari Meki. Ambatana nasi katika dakika chache ambapo tunakuja kupiga story na kuzungumza machache sana, lakini pia yenye umuhimu na ambayo yatakupa wewe kama wewe mtazamaji, lakini pia mfuatiliaji mzuri wa Moz Public TV kile ambacho roho inapenda zaidi na zaidi. Nipo na SK Jimbo ambaye amesikika katika tracks tofauti tofauti, ambaye pia anafanya vizuri katika masuala ya Bongo Flava. Kukumbuka pia ni underground ambaye amefanya kazi na wasanii wakubwa kutoka nje ya Tanzania na sehemu nyinginezo nyingi. Hii hapa ni Sound Extra on Moz Public TV. Kama nilivyokuambia mtazamaji, nipo na SK Jimbo ambaye atakuja kutupa mastori ya nguvu, mastori ya kweli ambaye atakufanya wewe pia uweze kurelax vya kutosha. Bana, mambo vipi?
Poa kama kawa bro.
Mzima kabisa. Niambie mwanangu.
Ah, mi nipo tu kabisa
Fresh kabisa. Barida.
kama kawa yani.
Okay. Bana, kuna wimbo wako mmoja ambao umetrendi sana ukiwa na Bellamy kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ipo magharibi mwa Tanzania kwetu. Ingoma ulifanya mbinu gani kutoka Tanzania ili kuvuka mipaka na kuweza kuingia upande wa pili kule?
Kwanza niseme Mungu kwanza yupo.
Yes.
Ya, niseme Mungu yupo na mimi nilifurahiwa na kazi zake na nikaamua nifuatilie na nikaamua niandae naye collab, nikaamua nifuate kule DRC.
Okay.
Ya, kwa hiyo kifupi mimi nilipenda kazi zake na tulipenda kazi zake kifupi mimi na kundi yangu na tukaamua tumfuate kule.
Yes. Ule wimbo uliondoka kwa jina la Elongo. Labda kwa tafsiri ya Kiswahili ni taifa. Kwa nini uliimba wimbo ule unaondoka kwa jina la Elongo na ulitaka umaanisha nini hasa?
Mimi tuseme Longo ni taifa, lakini yani nilitaka nimaanishe kitu fulani kwa sababu kwa wenzetu, yani kwa tuseme kwa upande wetu sisi wa Bembe yani.
Yeah.
Ya, kwa sababu wimbo ule nimegusia sana kwa Bembe ya.
Wabembe. Okay.
Ya, kwa hivi gisi watu yani wameshasahau walipotoka.
Yes.
Yani wamebadilisha kabisa kile kitu ambacho
Ina maana tuseme wamebadili tamaduni na uhalisia wao.
ya tamaduni na uhalisia ambao wazee walituachiaga, unaona, yani ameshakuwa vitu vingine.
Okay.
Tuseme sasa hivi kwa wale ambao tuseme wale ambao Wakongomani, yani babake ni Mkongo, mamake ni Mkongo, amezaliwa hapa Tanzania, unaona. Lakini sasa hivi yani anajiita Mtanzania na kati ni Mkongo.
Okay. Yeah.
Ya, kitu kama hicho ndo niliimbaga mle yani.
Okay.
Kama vile kuwashauri yani wabadilike.
Okay. Watoke katika zile tamaduni ambazo sio za kwao ili warejee katika tamaduni ambazo waliachiwa na wazee.
Yeah.
Okay. Na Bellamy kama Bellamy, ye kama yeye, kolabo ya kwako kutoka Tanzania kuelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ye kama yeye alipokeaje?
Yeye alipokea vizuri sana.
Okay.
Alipokea vizuri na kwanza nimshukuru sana.
Yes.
Nimshukuru sana kwa alivyotupokea na akakubali kufanya na sisi wimbo.
Okay.
Yeah.
Labda pengine katika zile vocal ambazo Bellamy aliweza kusikika katika ile track ya Elongo, ninyi ndo mmeziandika ninyi au mlipeleka tu kwamba zile ambazo tayari mlikuwa mmeziandika ninyi, alafu baada ya kumshirikisha naye akawa ameandika za kwake na mkono wake, aidha zote mlizinoti nyie?
Ya, yani sisi tulimpa tu idea, yeye akaandaa na sisi ndo tukaandaa.
Yeah.
Ina maana sisi zile verse hatukunoti sisi, alinoti yeye mwenyewe.
Okay. Yeah. Okay. Ina maana wakati mnamshirikisha mliwasiliana naye mkiwa hapa Tanzania, aidha mliwasiliana naye au mlitoka hapa baada ya kufika kule mkaenda mmejihakikisha kwamba mnafanya na Bellamy ndo mlivyofika, afu mkaanza kuwasiliana naye mara moja?
Tuliwasiliana naye tulikuwa bado tuko huko.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Tulikuwa bado tuko huko ndo tukapanga mipango yote ndo kama tuvuke.
Okay. Na mpaka sasa wimbo ule wa Elongo, wewe kama wewe Mr. SK Jimbo, umeuonaje? Kwa sababu naamini mpaka sasa kuna nyimbo nyingi ambazo utakuwa umezifanya, lakini Kwa wimbo ule wa Elongo ambao umefanya na jamaa upande wa pili kule. Wimbo kama ule, wewe kama wewe, lakini pia umesema kwamba umetoka na kundi nzima. Mlijisikiaje kufanya kazi na jamaa?
Na sisi tulijisikia faraja kabisa, maana ndio ilikuwa mara ya kwanza kufanya na yeye wimbo.
Okay.
Ya, na tulifurahi kufanya na msanii mkubwa kwa sababu yeye ni msanii mkubwa. Ya.
Okay. Na Bellamy kama Bellamy anahusika katika nyimbo mbalimbali tunavyozicheki katika mitandao ya kijamii kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vipi, hakuna ushawishi wote ambao mliweza kufanya ili kusudi jamaa vuke upande huu ili mje mfanyie ngoma nyingine hapa Tanzania?
Tuseme tuliufanya, lakini alisema si unajua yeye ni msanii, kwa hiyo alisema yani ana mambo mengi.
Yeah.
Ya, kipindi kikifika atavuka.
Okay. Na vipi mpaka sasa upo kivyako vyako ama una kundi ambalo nyuma yenu kuna management?
Mi nipo kwenye kundi.
Yeah. Kundi linaitwa
Inaitwa H Boys Classic.
H Boys Classic.
Class.
Kwa nini umependa kuimba kwenye kundi hilo la H Boys Classic?
Nimependa.
Yeah.
Nimependa.
Yeah, kwa nini yani umependa? Ndio umependa. Kwa nini sasa? Hebu jaribu kutufafanulia kidogo hapo tusikie.
Ya, kwa nini nipende?
Yeah.
Kwa sababu nilipenda kuwa kwenye kundi.
Okay.
Ya, nilipenda kuwa kwenye kundi na tupo vizuri na kundi yangu. Na sababu ya mimi kupenda ni kitu ambacho mimi napenda, yani kifupi.
Okay. Okay.
Ya, mimi napenda kuwa kwenye kundi.
Na kuna kundi nyingi ambazo mpaka sasa tunazishuhudia ambazo mwisho wa siku zinakuja kufarakana na kuachana, na maana kila mtu anaenda na hamsini zake, zinakuwa pasupasu hivi. Ni makundi mengi ambayo hatutaki tuyataje hapa, lakini kama jimbo unaelewa na unafahamu na unashuhudia makundi ambavyo yanaachana. Vipi kundi lenu? Unaona kwa vile ambavyo mnaishi pale ndani, je, mtaendelea kufanya siku zote kama kundi au mbeleni hapa kunaweza kutokea kitu kama hicho cha kupasuana pasu?
Mi sidhani kama hapo mbele kuna kitu ambacho kinaweza kuja yani kikatutenganisha kabisa.
Okay.
Yani mi naona tupo sawa kabisa.
Okay. Na mpaka sasa wewe kama wewe una muda gani tangu umeanza muziki?
Sasa hivi ni muda kabisa.
Yeah.
Maana mi nimeanza muziki 2019 mpaka sasa hivi.
Okay. Na tangu 2019 mpaka sasa ni almost miaka 5 kwa haraka haraka. Ni nyimbo ngapi ambazo umezifanya za audios lakini pia videos?
Mimi nyimbo ambazo nimefanya,
Yeah.
tuseme kwanza kwa audio zinaweza zikawa kama 21 hivi.
Yes.
Yeah.
Lakini pia videos.
Video zinaweza zikawa 13 kama sijakosea.
Okay. Okay. Na katika audios na videos ambazo umezifanya ni tofauti na hii ya Elongo ambayo umeshirikiana na jamaa kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Vipi katika hizo zingine audios, na tuanze kwa videos.
Yeah.
Umefanya mwenyewe au kuna zile ambazo umefanya na kundi, lakini pia je, kuna zile ambazo umefanya na watu wengine tofauti na wakundi?
Tuseme nyimbo zote nimefanya na kundi.
Okay.
Yeah, nimefanya na kundi na baadhi kolabo zimo.
Yeah.
Yeah, kolabo zimo.
Na katika hizo kolabo kuna wasanii ambao mmewatoa nje ambao ni tofauti na kundi lenu kushirikiana nao katika hizo nyimbo?
Ndio.
Yeah, kama kina nani vile?
Ya, tuseme tushafanya na Emoda.
Yeah.
Ya, kolabo nyingine tuseme na hii hapa ya Bellamy.
Yes.
Kolabo nyingine tulifanya na kolabo nyingine tumefanya na Nyagomeni pamoja na Dogozu.
Yeah. Yes.
Kolabo nyingine tumefanya na Jackson wa Kizazi Kipya.
Okay.
Na kolabo nyingine tumefanya na B Justin, yupo USA.
Okay. Marekani. Yes. Okay.
Ndio kolabo ambayo tumeshafanya.
Asante kwa hilo. Na katika kuhakikisha kwamba mziki wenu unasonga mbele na kupendwa sana na jamii ambayo inawatazama, sio hapa Nyarugusu, sio Kongo, sio Marekani, dunia nzima kwa ujumla, mnahakikisha mnafanya nini ili kusudi mziki wenu endelee kushika nafasi za mbeleni, aweza kupendwa zaidi?
Yeah. Ya, kitu kikubwa kwanza ni kufanya kile ambacho watu wanafanya. Yaani kile kitu ambacho watu wanapenda.
Okay.
Na kitu kama hicho ndio sisi ambacho tunafanya sisi.
Okay.
Ya, japokuwa sio kila mtu ambaye atapenda kile ambacho sisi tunafanya, lakini inabidi tukazane, yani tupambane ili mradi watu wapende kile ambacho sisi tunafanya.
Okay.
Ya.
Kwa kitu kikubwa ni sisi tunaelimisha ili mradi dunia nzima yani ifahamu ya na ijue kile ambacho sisi tunafanya ni kitu gani.
Okay.
Yeah.
Changamoto zipi ambazo mnazifesi, ambazo mnakumbana nazo kila wakati mnapokaa, mnaponoti mziki, kuingia studio na kuweza kuhakikisha kwamba wimbo unatoka? Ni changamoto gani ambazo mnapambana nazo hapo kati?
Niseme changamoto huwa hazikosi.
Yeah.
Na tunapambana na changamoto baadhi baadhi. Kama tuseme changamoto so kama vile ni nyingi sana, na mimi naweza nikasema so sorry ya si hatupambani na changamoto yoyote.
Yeah. Yeah.
Ya hatupambani na changamoto yoyote kabisa.
Okay.
Okay.
Na neno lako kwa mashabiki wa kundi lenu, lakini pia kwa wale wote ambao wanakukubali kama SK Jimbo.
Ya neno moja mi niseme mashabiki zetu, niseme muendelee kutupa mkono na muendelee kutusapoti kwa vile ambavyo mnatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Na niseme tusubiri vitu vipya vinakuja na vitu vizuri. Ya niseme niwaambie hivyo.
Okay. Ili mtu akupate zaidi anakutafuta kivipi? Tofauti na kukuona tu kama vile ninavyokuona SK Jimbo hapa. Ili mtu akupate zaidi kabisa anafanyaje?
Ya kwenye kundi au kivyangu mimi kwanza.
Iwe kwenye kundi, iwe kivyako kupitia mitandao ya kijamii, watu wanakupata kivipi?
Ya kwa kunipata mimi, twende kwanza kwenye YouTube channel yetu, unaweza ukaandika H Boys Classic.
Yes.
Ya utatupata kwenye channel yetu. Na Instagram pia ni hiyo hiyo jina H Boys Classic, Facebook, Twitter, TikTok pia utatupata.
Okay.
Ya na pamoja na hilo kwenye channel yangu mimi ya tuseme kwenye page yangu ya Facebook unaweza ukaandika SK Jimbo FBM utanipata, Instagram SK Jimbo Official, ya TikTok SK Jimbo, ya utanipata pamoja.
Okay.
Ya
Na ushauri ambao unawatoa pia kwa wasanii wenzako ni upi?
kwa wasanii wenzangu, ya mi ushauri ambao naweza nikawapa wasanii wenzangu ni ile tu tuwe pamoja.
Yes. Yeah.
Ya tufanye kitu ambacho kinakubalika na jamii, kitu ambacho jamii inakichukulia, yani kitu ambacho jamii itakipokea, yani kwa uzuri zaidi.
Okay. Okay, bana SK Jimbo, sisi kama Moz Public TV tukushukuru sana kwa muda wako katika kuhakikisha kwamba kila ambacho tumekizungumza kinasikika kwa uzuri zaidi na zaidi. Mtazamaji wa kwetu wa Moz Public TV, mpaka hapa ndivyo tunakamilisha stori za kwetu na Mr. SK Jimbo ambaye anatoka kundi la H nini?
H Boys Classic.
H Boys Classic. E bana, Waingereza hao. Mimi ni Gustavo Abubakar Meke, lakini behind the camera alikuwepo mtu mzima. Asante na endelea kutufuatilia. Usisahau kucomment, kusubscribe, lakini pia share mara nyingi kadiri uwezavyo. Asante. Bye bye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.